Leo Juni 21, siku ya Jumatatu, ni siku ya yoga duniani na pia ni siku ya muziki duniani according to Days of the Year wanavyosema. Lakini pia wanasema kwenye siku hii ya muziki duniani watu wanatakiwa kila mwaka inapofika tarehe na mwezi kama huu kuifanya kuwa siku ya furaha kwao kwa kupiga muziki wanaopenda, beats wanazozipenda, vyombo vya muziki ambavyo wanavipenda na hata wazazi kwa encourage vijana wao kuweza kufanya muziki na hata kuperform pia. Haishi hapo, kwenye siku hii ya yoga duniani pia ule mchezo wa kunyosha viungo katika mikunjo mbalimbali. Hii ni siku ambayo haina muda mrefu sana tangu tarehe hii iweze kuzinduliwa rasmi, ambapo ilianzishwa mwaka 2015 na imekuwa ikifanyika kila Juni 21 siku kama ya leo. Kwenye siku hii inapoadhimishwa, watu hukumbushwa umuhimu wa kuvinyosha viungo vyao kila siku mara moja au mbili kwa siku katika nyakati tofauti, kama sehemu ya kufanya mwili kuwa active na pia kama sehemu ya kujali mwili wako. Videos nyingi ambazo tumekuwa tukiona utakuta wadada wengi ndio wanaofanya mchezo huu, lakini kwa upande wa wanaume ni nadra sana, na hii ni kutokana na utofauti wa kimaumbile, jinsi unavyomruhusu zaidi mwanadada kumudu mchezo ama mazoezi haya kuliko mwanaume. Lakini kuna baadhi ya unyoshaji wa viungo mwanaume pia anaweza kufanya. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya yoga na acrobatic, yani sarakasi, though kuna watu ambao wanaweza kufanya haya kwa wakati mmoja. Kwa wenzangu na mimi nikakutajia vitu kama backflips, shayo, mkuchu na zingine, tutakuwa tunaelewana. Sasa kwa kuwa leo ni siku ya muziki duniani na pia ni siku ya yoga duniani, mimi nataka nikufanyie kitu ambacho kinakuletea mjumuiko wa mambo haya mawili, yani yoga pamoja na muziki. Na kutajia nyimbo ambazo video zake humo ndani kuna scenes ambazo wana michezo ya yoga wameweza kuonekana, na kama ujuavyo yoga pia kwenye muziki hutumika kama dancing style, na hapa na kusogezea hizo kazi upate vitu viwili: sikiza na tazama music video kwenye siku hii ya muziki duniani na pia yoga kwenye siku hii ya yoga duniani. Itizame video ya ngoma Sean Paul na Keyshia Cole, single inaitwa Give It Up To Me ya mwaka 2005. Hii ilikuwa ni soundtrack single ya movie ya Disney itwayo Step Up. Itizame single ya Jay-Z pamoja na Beyonce Up Shit toka kwenye album yao ya Everything Is Love ya mwaka 2018. Utaona kuna hizo scene ambazo watoto wa kike wanacheza yoga. Pia single ya Usher Raymond Hey Dad ya mwaka 2010, kuna warembo humo ndani ambao wanacheza yoga. Single ya Janelle Monae na Jidenna Yoga mwaka 2016, kuna warembo humo ndani ambao wanacheza yoga. Ukiachana hiyo pia kutokea hapa nchini Tanzania, Diamond Platnumz featuring P Square, single inaitwa Kidogo mwaka 2016. Kuna warembo ambao humo ndani wanacheza yoga. Nandy pamoja na Sauti Sol, single inaitwa Kiza Kinene mwaka 2019. Kuna sehemu ambayo watu wanacheza yoga. Dua Lipa na single inaitwa Let's Get Physical Workout ya mwaka 2020, pia kuna scenes ambazo watu wanacheza yoga. So now it's your time, na kama nilivyokuambia hii ni siku ya yoga duniani, lakini pia ni siku ya muziki duniani. So hizi ni baadhi ya kazi ambazo inabidi uzipitie kwa sasa. Hii hapa ni SNS, Mini Gen Man.